Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umesikia, utasikia nguruwe huyo. Ukisikia kunasikia kunguru huyo. Ukisikia kunasikia nyumbu huyo. Ukisikia kunasikia hao wamejirundika. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Ticfy Prime. Ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anaulizwa mtu kama Shamsa aliulizwa mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi, lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyoshia kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo, lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie. Tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Ticfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Sio nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi. Kwa sasa hivi Irene Uwoya hana shida ya kukaa kwenye Instagram akaya wajibu watu mimi nafanya kazi hii, hapana. Atakachosema ukitaka kunijua zaidi nenda Ticfy Prime utanijua zaidi. Mmeona tofauti unapokuja? Kulikuwa hakuna watu wa kuweka pesa. Sasa hawa ujio wa Ticfy, hawa ujio wao unakuja kutatua tatizo kwanza la obstacle la budget kwenye kutengeneza movie zetu. Budget iko pale. Tena unaweza ukajiunga kwa month kwa ni $5.99. Sasa imagine utapata platform kama hiyo. Kwa dola hivi dola 5 za shilingi ngapi?
Kama 13,000 tu.
Kama kuna 10,000, 13,000, 12,000.
13,000 hivi.
Umeona? Kwa hiyo inajipa. Sasa tuwe wa kweli kwenye ile app. Majumbani kwetu tunalipa shilingi ngapi? Tuwe wa kweli. Mimi mpaka kichwa kinaniuma muda mwingine.
Saa nyingine unaamua kuacha.
Sasa humu manake na ukiwa na TV yako ina support internet, unakaa una enjoy maisha. Imagine 13,000 12,000 for one month. Imagine tunataka uzalendo wa hali gani? Tunataka wawekezaji wa aina gani waje? Yaani ndio sehemu pekee kwanza ya kumsupport Mtanzania mwenzetu, lakini kusupport the industry.